Tuangalie sasa katika kurasa za mbele leo Jumatano Desemba 13, nini ambacho kimeandikwa, na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, mafuta na gesi yazua mgogoro, mataifa na wanaharakati wavutana katika mkutano wa COP 28, wataka vidhibitiwe. Petroli na dizeli ikiwa ni chanzo cha kaboni, methane pamoja na methane ambazo huchafua mazingira ni swala moja ambalo limegusiwa, lakini gesi imeelezwa licha ya kutajwa kama safi, nayo yatakiwa kuwekwa katika udhibiti. Lakini kwa upande mwingine makaa ya mawe ni nishati miongoni mwa zinazozalisha carbon kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo wakati pia mkutano huo unaendelea, hasa wa masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, nishati hizi zimegusiwa na kuelezwa kwa kina.
Kila mmoja anavutia upande wake. OPEC ama Umoja wa Mataifa ambayo yanazalisha mafuta wanavutia upande wao, ndio pia wanaharakati wa masuala ya mazingira na wao pia wanavutia upande wao.
Hai. Zipo taarifa nyingine hapa ikiwemo mahakama kumaliza ubishi kesi ya kina Mdee na Chadema, ni taarifa utaipata katika gazeti la Mwananchi. Lakini viwanda bubu chanzo kuzagaa kwa bidhaa bandia, na imeelezwa hapo ongezeko la viwanda bubu vinavyozalisha bidhaa mbalimbali nchini limeelezwa ni pigo kwa wazalishaji halisi, huku serikali ikiwataka wafanyabiashara kuungana kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini utapata simulizi mahakamani. Amenukuliwa hapa mtu akisema tuliahidiwa shilingi milioni 17 kila mmoja, kwa ajili ya nini na sababu gani, utaipata hapo. Na jamii bondi ya kusanya bilioni 400 yaingia DSE. Lakini rufaa ya mponza Brazil atupwa jela maisha, taarifa ya kule Moshi, huku Nisha na mtoto wa Nabii Jodevi aliyeacha simanzi. Ni taarifa nyingine hapo ya tanzia ambayo utaipata katika gazeti hili la Mwananchi.
Haya, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi moja kwa moja tuangalie ukurasa mwingine ama chapa nyingine imeandika nini, na ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Taarifa kubwa inasema wahalifu kikangoni mikoa minne nchini, ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini pia ziara wajumbe wa bodi NHC kwa ZHC kugeuka neema ni miongoni pia mwa taarifa kubwa zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Huko chini kuna taarifa inasema mamlaka dawa za kulevya yajitosa maafa ya Hanang ni miongoni pia mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini kuna habari picha hapo inamuonyesha Abdulrahman Kinana akiteta jambo na naibu waziri mkuu, miongoni mwa shughuli ambazo zilikuwa zikifanyika za Chama cha Mapinduzi. Na hayo ni makubwa yanayopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira.
Naam, kutoka gazeti hili tuangalie gazeti lingine, nini ambacho kimeandikwa hii leo Desemba 13 katika Nipashe kubwa, serikali ya kiri vipuri feki vimetapakaa na vifaa vya umeme navyo majanga.
Naendelea pia kwa kuonyesha habari picha ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mdeme akiwa anasonga ugali kwa ajili ya mafundi wanaojenga kituo kipya cha polisi kata ya Uloa halmashauri ya Ushetu kinachojengwa kwa nguvu za wananchi. Miongoni mwa habari picha ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Taarifa nyingine kubwa chini inasema taarifa sahihi zitamaliza uzushi afya za viongozi nchini, ni mdau wakiwa wamemnukuu hapa katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini taarifa nyingine kubwa hapa inasema mabomba takriban 5,000 yatua, ujenzi wa bomba la mafuta sasa kuanza rasmi. NMB yakusanya mtaji wa bilioni 400 mkopo kina mama na miradi ya kimazingira. Lakini pia chini kuna taarifa nyingine inasema WHO yaisi Israel kujali binadamu anayeumwa vitani Gaza, miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Upande wa kulia kuna taarifa kubwa ikionyesha picha ya mlima Kilimanjaro, maandishi yakisomeka hofu barafu kutoweka mlima Kilimanjaro mwaka 2050. Serikali imeeleza hofu yake kuhusu kutoweka kwa barafu ya mlima Kilimanjaro ifikapo mwaka 2050. Na chini kuna taarifa inasema sensa ya mwaka 2022 ilivyoepusha udanganyifu fidia ya maafa kule Katesh, ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele Wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Unajua kule kati serikali ina mpango wa kujenga baadhi ya nyumba kwa baadhi ya wakazi ambao walipata zile athari. Sasa sensa imefanyika mwaka uliopita tu kwa tathmini ya watu, na kama unakumbuka sensa pia walikuwa wanajaribu kutathmini pia makazi ya watu, kiwango cha nyumba unayoishi, kama labda ni ya makuti, ina floor ya kawaida, ina marumaru, miongoni mwa vitu ama takwimu ambazo zilikuwa zinaorodheshwa kwenye ile daftari lile la kudumu lile la kwa ajili ya kuingiza hizi takwimu. Kwa hivyo imeirahisishia serikali kuweza kuona ni kwa namna gani watafidia na kuweza walau kuwafuta machozi wakazi wa kata ya Manyara.
Na ni miongoni mwa taarifa pia ambazo utapata hapo. Tugeukie Uhuru sasa. Dira ya Taifa, gumzo nchini ndio kubwa. Kinana afunguka kuhusu kuinua pato la mwananchi. Misaada yaendelea kutolewa kule Hanang, na serikali ya Mapinduzi Zanzibar yavalia njuga kesi ya udhalilishaji, huku maporomoko ya ardhi ya ua 15 DRC ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata hapo. Lakini kikosi kazi maalum chaondoa watoto 2000 waishio mitaani, ikiwa ni katika maeneo tofauti tofauti hususan ya mijini. Na kishindo cha NMB yaweka rekodi ya makusanyo bilioni 400. Kutoka Uhuru tugeuke sasa gazeti lingine leo, nini ambacho kimeandikwa Majira tukiwa tayari tumeipitia. Lakini lipo pia gazeti la Habari Leo kubwa likisema Mwigulu asema Watanzania waaminiwe kiuchumi, dira itazingatia yanayoendelea duniani. Biashara Tanzania na Kenya yafikia trilioni 1.8. Lakini mambo ya iva ujenzi wa bomba la mafuta, huku NIDA yaita wenye vitambulisho katika serikali za mitaa. Na kampuni ya China ya tathmini biashara Tazara, huku michango maafa ya Hanang yafika bilioni 4, na Umoja wa Ulaya yaipa Tanzania magari 29 kusimamia miradi ya umeme. Ndio habari katika gazeti hilo.
Haya, tukamilishe na Zanzibar Leo. Taarifa kubwa inasema Tanzania Kenya zitadumisha uhusiano, ni nukuu kutoka kwa Rais Dr. Mwinyi, lakini pia habari picha ikimwonyesha alipokuwa akihudhuria ama alipohudhuria miongoni mwa mikutano mikubwa ambayo inaendelea kule Doha, Qatar, ikiwa inajadili matumizi ya kidijitali, lakini pia lengo ikiwa ni kuangalia ni kwa namna gani watakomboa dunia hasa katika kuchukua ama kukamatia fursa mbalimbali. Ukame waua ndovu 100 Zimbabwe, lakini pia miradi ya uwekezaji ya dola bilioni 4 yawekezwa, ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo. Kifupi, hayo ndiyo makubwa ambayo yanapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar akiwa kwenye kongamano lililojadili matumizi ya dijitali lililohudhuriwa na viongozi mbalimbali kule Doha, Qatar. Na hapo tunaweka nukta kwa sasa kwenye chapa za leo.